Mheshimiwa Katibu Mkuu, labda niseme neno moja tu.
Na ndugu naibu katibu mkuu na katibu wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa Uchumi na Fedha, tunayo furaha kwamba tumempokea mwenyekiti kwa ajili ya zoezi la kuchukua fomu ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa 2020. Ndugu mwenyekiti, fomu zetu ni tatu. Fomu zetu ni tatu na hizi ndio tumezitumia hata kwa wagombea urais Zanzibar. Kwa hiyo tunakuwa na fomu moja tu. Utaona eneo linalohusu nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano, utajaza nakala tatu. Hizi ni fomu kwa ajili ya wadhamini 250 katika mikoa 12, na kati ya mikoa hiyo 12, mikoa miwili iwe ya Zanzibar, mmoja upande wa Unguja na mwingine upande wa Pemba.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza demokrasi ya nchi yetu, lakini nikizingatia pia kwamba tuna wajibu wa kuielezea vizuri ilani ya uchaguzi ambayo tumeipanga katika kipindi cha mwaka 2020-2025. Kwa hiyo ninashukuru 17 na nitajitahidi angalau niweze kuzikamilisha mapema, na nitafurahi pia leo kama nitamwona mwenyekiti wa CCM wa hapa Dodoma, angalau nianzie hapa hapa makao makuu kupata wadhamini, na nitaendelea kuwatafuta wadhamini katika maeneo mengine mbalimbali. Nitajitahidi kuwaomba wenye viti wenzangu wa mikoa katika mikoa yote, kwa sababu wamekuwa wakinipigia wakiomba kunidhamini. Kwa hiyo nitawapelekea hizo fomu wenye viti wa mikoa yote watakaohitaji, ili pia na wao wakanisaidia kunitafutia wadhamini katika mikoa wanayoiongoza, na baadaye Mungu akitusaidia niweze kurudisha hizi fomu Kwa wakati unaotakiwa.
Kwa wakati.
Kwa hiyo ndugu katibu mkuu na ndugu viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, ninashukuru kwa nafasi hii. Ninawaomba Watanzania muendelee kuniombea pia, kwa sababu hii ni safari nyingine nzito na ngumu, lakini nahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kuifanikisha. Lakini ninawaomba pia wanachama wenzangu wa CCM watakaoguswa wanidhamini ili kusudi niweze kutimiza jukumu hili la chama mapema, ili niwahi vikao vya mikutano itakayokuja katika kutimiza wajibu kama mwana CCM.